Waswahili na kuiteni, huku kuna jambo kuhusiana na Harmonize. Bwana Harmonize leo ametuonesha mjengo wake mpya ulipofikia. Bila shaka hivi karibuni aliweza kutuonesha mjengo anaoujenga, lakini haukufikia kama hivi ambapo ametuonesha siku ya leo kwamba mjengo umefikia hatua nzuri. Jamani, ni mjengo ambao kimsingi bwana inatuonesha ni kwa namna gani ambavyo wasanii wanatengeneza pesa nyingi sana, kwa sababu ni ghorofa la maana, ni ghorofa kubwa kweli kweli. Lakini pia katika hii post hapa kwenye hii video ameweza kuandika maneno haya, my future is bright, I need a son now. Yani kana kwamba amezungumzia kuhusiana na future yake, kuhusiana na mjengo huu ambao aloweza kutuonesha kwamba the future is bright, kwamba kesho yake iko vizuri sana, lakini sasa anasema kwamba kwa sasa anahitaji mtoto wa kiume, he need a son right now. Na tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto wa kike na huyo mtoto wa kike amekuwa akiishi maisha mazuri sana, mara nyingi anaonyesha love sana na mtoto wake wa kike, lakini huu ni wakati sasa wa kuweza kupata mtoto wa kiume, kwa sababu ukiwa na kila kitu, una pesa, una kila kitu ambacho ulikuwa unakiwish kukipata na umepata, wakati mzuri ni kupata watoto ambao unawataka, ni kuzaa na kuwa na familia bora. Sasa Harmonize watu wengi wamekuwa wakimuuliza au wakiuliza kuhusiana na mzazi wa Zuu, yani mtoto wake wa kike, mzazi wake amefikia naye wapi? Yani mzazi wake mbona huwa haonekani, anaonekana mtoto peke yake, nini shida, kuna tatizo gani? Mambo yamekuwa ni mengi kweli, lakini ni masuala ya kimakubaliano kati ya pande zote mbili hizo, mwanamke wake huyo aliozaa naye na yeye, pengine Harmonize hakuridhia kukaa naye, kuishi naye, so mambo yamekuwa ni mengi kama hivyo. Lakini pia vile vile jamani, Diamondplatnumz amezungumza kuhusiana na Harmonize leo na nini, kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao ametoka na kufanya vizuri na kuendelea kufanya vizuri kwenye industry ya muziki. Soon tu baada ya kutoka WCB, watu wengi walikuwa wanadhani pengine ange drop, lakini paka leo ameweza kumaintain kubaki kwenye level ile ile. So shout out to Diamondplatnumz. Mimi ndo Mswahili na bwana, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia vile vile usisahau kucomment hapo chini kuweka mawazo yako juu ya mjengo wa